Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu leo ametupa neema ya kuzidi kujifunza kitu kizuri sana kinachoweza kutuongoza tunapokuwa hapa duniani. Safari ya maisha ya mwanadamu ni safari ambayo ina milima, ina mabonde. Kuna wakati inafika dunia unaiona kama vile Mungu hayupo kwa sababu unayopitia. Kuna wakati majaribu yanapokuja kwa speed yenye kupita kila engo ya maisha yako, unakuwa unajiuliza, hivi mimi ni mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu? Na kama huenda ulikuwa unahisi ni mtumishi au ni mtumishi, ndipo unaanza kujiuliza, hivi kweli Mungu kaniita? Mwanadamu bila kujali anapitia magumu mangapi, changamoto ngapi, vikwazo vingapi. Anaposimamia ile kweli na kusikiliza ile sauti halisi ya Mungu, mwanadamu hawezi akafeli na kushindwa kufanikiwa. Hatima ya mwanadamu ambayo inakuwa kuu ya maana ni hatima ya mtu ambayo itashambuliwa sana kutaka kuteketea. Mtu ambaye anapitia majaribu mengi, vikwazo vingi, changamoto nyingi, vizuizi vingi, vikwazo vingi, mwanadamu ambaye akiweza kusimama katika njia moja na ya kweli ya Yesu Kristo, mtu huyo hatakuja kupukutika wala kuisha. Maandiko matakatifu yanasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani pa wenye mizaha, wala kupita njia ya wakosaji, bali njia ya Bwana ndiyo impendezayo, na njia yake hiyo ya Bwana anaitafakari usiku na mchana. Na mtu huyo akitafakari yeye njia ya Bwana usiku na mchana, atafananishwa kama mti uliopandwa karibu na chemchemi ya maji, unaozaa matunda kwa majira yake. Kila akifanyacho mtu huyo kitafanikiwa. Lakini si kama wale wasio haki, wale ni kama makapi yanayopeperushwa na upepo. Watu hao wasitegemee kupata chochote kwa Mungu. Kwa kuanzia leo, anza kuliamini jina la Bwana, anza kumwamini Yesu Kristo kwamba anaweza na anaweza kututenga na kila kuzimu na kutufunulia mbingu na mamlaka ya kiungu. Rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, usiwe ni mtu mwepesi wa kukata tamaa na kushindwa kusonga mbele bila kujali nini. Majaribu ya duniani yanaweza kukukumba, yanaweza kukukuta hadi uhisi kama Mungu hayuko upande wako. Lakini majaribu yapo ili kukuimarisha, yapo ili kukushindia, yapo ili baadaye utembelee kwenye hali fulani uone umeshaizoea. Mungu akupe neema ya kuzoea na kujua siri za ufalme kwa njia ya kushinda kila majaribu yote yanayokuja kwenye maisha yako. Asante. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Amen.